Jina naitwa Askofu Rafael Nyahiri ambaye ninashughulika na kanisa la PEFA wilaya ya Sirari, tukiwa na malezi ya vijana, maana kuna mmomonyoko wa maadili ya vijana, tumeona wameenda sehemu ambaye haikubaliki. Sasa tumekusanya vijana mbalimbali sehemu ya madhehebu yote. Sisi hatuchagui dini wala kabila. Tumekuja tukae hapa tuwafundishe ili wakue katika maadili ya kidini ambayo hawatasumbua, waepukane na mambo ya wizi au mambo yasiyofaa katika ulimwengu huu. Ili lengo letu tukihitaji watu hao ambaye tukiwa tumekaa nao tuwafundishe ili waache warithi ufalme wa mbinguni. Kwa maisha ambayo tunaona tukiwaacha watakuwa ni watu watabiri, watu machambazi, lakini tukikaa nao katika hali ya kuwafundisha wao watarudi katika msingi wa kimungu na siku moja watamuona Mungu.
Jina langu naitwa Lamek Chacha, ni katibu wa vijana wilaya ya Sirari, ushirika wetu wa PEFA. Namshukuru Mungu kwa sababu tumeamua kuwakusanya vijana kwa pamoja ndani ya ushirika wetu wa PEFA, tukiwashirikisha pia na vijana wengine ambao pia wanatoka kwenye madhehebu mengine na hata wasiokoka pia. Lakini lengo na madhumuni ni kuweza kuwafunza vijana hasa kutokana na ulimwengu wa utandawazi, namna gani vijana wanaweza kuwa wanapotea, lakini kwa kupitia kwa mafundisho haya ya umoja ambao tumekusanyika, basi vijana wanaweza kubadilika na kuwa na mwenendo mzuri wa kimungu, ili basi siku moja tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tumeweza kukusanyika vijana zaidi ya 200, ukitaka kuzingatia ndani ya wilaya yetu nzima tuko zaidi ya 200, na tutakaa hapa kwa muda wa siku 6 tukiwa tunajifunza kwa pamoja na kuishi kwa pamoja pia.
Naitwa Mwita Kilongo, Thomas Mwita Kilongo, ni mwenyekiti wa vijana kanisa la PEFA wilaya ya Sirari. Ndugu mtangazaji, kwanza ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo kwa kweli ni ya kupendeza ambayo nimeipata kuongea kuhusiana na idara ya vijana katika kanisa letu au dhehebu letu la PEFA katika wilaya ya Sirari. Tumekuja hapa kwa ajili ya kongamano au kambi kwa maagizo ya Biblia ya kwamba kila mwaka tutafanya makambi kama ilivyokuwa desturi tangu zamani. Basi katika kambi hili la safari hii tumefanikiwa kuwa na walimu wa kufundisha masomo ya ujasiriamali, na tunaamini kabisa kwamba baada ya vijana wetu kufundishwa somo la ujasiriamali, tunaamini ya kwamba wakitoka hapo kila mmoja ataweza kujiajiri badala ya kusubiri ajira ya serikali ambayo kwa sasa imeonekana kuwa finyu. Lakini nadhani baada ya kuwa vijana wetu wamefundishwa somo hili la kongamano juu ya ujasiriamali, wanafundishwa juu ya kufanya biashara, juu ya nani walizonazo, rasilimali walizonazo kutoka majumbani kwao katika familia zao, kwamba kupitia zile zile rasilimali, mfano ardhi, mfano mifugo, mfano mazao, mali asili na vitu vingine vinavyowazingira au vinavyowazunguka katika maeneo yao. Baada ya kuwa wamefundishwa na kuelewa, basi tunategemea kwamba kutokana na rasilimali walizonazo, badala ya kusubiri serikali au kusubiri kanisa liwape mitaji, kutokana na rasilimali zinazowazunguka kama vile kuku, ufugaji wa kuku, ufugaji wa mbuzi, kondoo, ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa ng'ombe, kutokana na hivyo vitu tunaamini kabisa kwamba mtu akianza akalima kutokana na ardhi alionayo, baada ya kuwa amevuna, atakuwa amepata fedha zitakazomwezesha kununua mifugo au kuanzisha shughuli yoyote ya ujasiriamali.
Jina langu naitwa Julius Masha, ni mwenyekiti idara ya uinjilisti wilaya yetu ya Sirari Kipefa. Tumejumuika maeneo haya kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa kushirikiana na idara ya vijana, maana kongamano ambalo tulipo ni kwa ajili ya idara ya vijana. Somo ambalo linafundishwa ni somo kuhusu ujasiriamali ili vijana waweze kuepuka katika habari ya kukaa nyumbani, kujua kwamba madhumuni yao mbeleni baada ya uzeeni wanahitaji kufanya nini. Ndio maana walimu wanafundisha somo kuhusu ujasiriamali, kuepukana na umaskini.
Mimi naitwa Mchungaji Steven Chacha kutoka pale Tarime, mtaa wa Kogete. Kwa hiyo niko hapa ninawawezesha vijana kwenye kongamano lao, na somo ninalofundisha ni kanuni za kiuchumi, kanuni za mafanikio ya kiuchumi. Ndilo somo ninalofundisha, na somo hili nalifundisha ili vijana wetu Waweze kujua namna wanavyoweza kujikwamua katika maisha yao kiuchumi, wasiweze kuwa tegemezi hata na kuingia kwenye vitendo ambavyo havifai katika maisha ya kijamii.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.